Kwa muda mrefu watu wamekuwa na dhana kuwa ati hauwezi fanya tendo la ndoa ama hamuwezi chapana kuni mkiwa maybe mmoja ako HIV na mwingine ako negative. Ama kumekuwa na shida kati ya hawa watu wawili kuwa hawaezi wakakuwa na wakachapana kuni na wakazaa watoto. Ama hawaezi wakaoana. Unaona? Huwa ni kitu ambayo inafanya mmoja ana feel kuwa amewachwa nje ama ametengwa. Na unajua saa zingine huwa haikui kupenda kwa mtu. Wengine wanakuwa wamezaliwa nayo, wengine wanakuwa wameipata kwa njia tofauti. Si lazima ukuwe umefanya sex ndio uweze kupata ama kuweza kuambukizwa HIV. So leo nataka kuzungumza jinsi unaweza fanya ama jinsi unaweza chapana kuni na yule mtu ambaye yuko positive, na ni njia gani ambayo unaweza tumia ndiposa uweze kukua safe ama uweze kuishi na ule mwanamke ama mwanaume ambaye yuko positive. Si wote wanakuwa wamecheza mbaya ama wamekuwa wamekanyaga, wamecheza kabaya ndiposa wakaweza kupata huo ugonjwa. So stay with me. I am Jairus Robert. Mambo ni mapenzi, mambo ni utamu ama vipi? Kama hauja subscribe, nipe subscribe yako na tutaendelea. Jambo la kwanza, ukiwa unajua maybe unajishuku ama yule partner yako unamshuku na mara ndio mmekutana kwa mara ya kwanza, jambo la kwanza inafaa mpimwe, muweze kujuliana hali. Hiyo ni kitu ya muhimu sana. Usikuwe ule mtu kuwa tu wewe ni wakurukia kama kuku, unarukia kama nini. Saa zingine huwa inakuwa ni mzuri kujuliana hali. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, unaweza yani watu ambao wako positive and negative wanaweza wakaoana. Wanaweza wakaoana kwa saa hii sababu kuna njia mingi ya kuweza kujikinga. Jambo la tatu, unaweza mkawa mmeoana na mkazaa watoto ambao wako negative. Usikuwe na ile dhana kuwa ama usikuwe na akili potofu kuwa ati ukioa mwanamke au mwanaume ambaye yuko positive, hapo ndio mwisho wa maisha. Hapana. Kuna uwezekano kuwa utakuwa uko safe. Kuna wale ambao wanaishi kama discontact. Discontact ni wale watu ambao mmoja yuko positive, mwingine yuko negative, na wanaishi na wako na watoto ambao wako negative. So ndugu yangu, dada yangu, usiogope kutongoza mwanamke ama kutongozwa na mwanaume ukiwa na ile akili chafu kuwa huyu ako positive hata anataka kuniambukiza magonjwa ama anataka kuniambukiza ugonjwa. Kuna njia mingi ambayo mnaweza mkacheza safe. Sawa. Hiyo ilikuwa tu advice. So ni njia gani tunaweza cheza game? Ni njia gani wewe mwanaume unaweza cheza game na yule mwanamke? Maybe tuseme kwa mfano huyo mwanamke yuko positive, wewe mwanaume uko negative. Mmeenda mkapimwa, ukapatikana kuwa huyu ako positive na huyu ako negative. Ni njia gani unaweza cheza nayo ndiposa usijipate kuwa umepatikana na huo ugonjwa na labda ungeweza kucheza safe ama ni labda ungeweza kujizuia. Na pia jua kuwa mnaweza mkaenda mkapimwa na labda ule ambaye mnaenda kupimwa na yeye amelala na mtu jana ama juzi, wamechapana kuni juzi. So ukienda kupima haiko detected. Maybe sasa itakuwa detected after 3 months. Na labda sasa umekaa na huyu mtu 3 months ama 1 year na hujajua kuwa ako hivi. Sasa siku moja unaamua wapi tuende tukatembelee mahali mkapimwa, ukapatikana huyo mmoja yuko positive na wewe mwingine hauko positive. Si wakati wa kuachana, huo ndio wakati wa kupatiana motisha. Number 1, tumia condom. Unaweza kuwa wewe ni mtu ambaye utakuwa unatumia tu condom. Unaweza ukakuwa ukaamua kutumia condom. Ndio watu wengine hawapendi kutumia condom. Lakini sasa in order for you to be safe, kama unaona kuwa unajishuku ama unaona ni kitu ambayo inakuhatarisha maisha yako, tumia condom. Jiweze kujikinga na hiyo condom. Jambo la pili, Hii ni kitu ambayo unajua watu wengi wataona ni kama mzaha, lakini nitakwambia hivi. Ni vizuri kukunywa maji kabla ya kuchapana kuni. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukinywa maji wakati unafanya kuchapana kuni, ile mwili wako unafanya kazi na itafika mahali wakati umemaliza kuchapana kuni utataka kwenda kukojoa. Ukienda kukojoa, kuna uwezekano kuwa una flush out. Una flush out ule ugonjwa, maybe kama ni gonorrhea, syphilis, HIV, kuna uwezekano kuwa unapunguza almost to 98%. Not 100% but almost to 98% kuwa unapunguza ama unatoa, una flush out ile uchafu yenye unaweza kuwa umevuta ndani. Jambo la tatu, kuna kitu inaitwa PrEP. Ni dawa ambayo imekuja inatumika kwa wale watu ambao wameoana ama wanaishi, mmoja ako positive mwingine ako negative. Ni dawa ambayo kwa vile ule pia anatumia dawa za HIV na wewe nawe unatumia hii dawa, kwa sababu we are at a very big risk ya kupata huo ugonjwa. You are at a very big risk ya kuweza ya kupata huo ugonjwa. So kuna ile dawa unatumia kila, I think unameza karibu almost to daily, ndiposa wakati unacheza game unakuwa uko too safe, hauwezi ukapata huo ugonjwa. Number 4, ikiwa umeishi na mtu ambaye yuko positive na unajua vizuri huyu ni mtu ambaye yuko positive na umeamua kukaa na yeye, fanya hili jambo. Kama ni time, tuseme ni time ni ya saa 5 usiku ama saa 3 usiku ama saa 2 ndio atakuwa na meza dawa, muweke hiyo alarm na ukuwe ni ule mtu ambaye unamsisitiza, unamzoesha, unamsaidia, unampatia ile motisha, morali kuwa hii, this is not the end of life. Unacheki, unampa ile support. Hao watu wanataka hiyo support. Ukimpatia hiyo support, I can promise you and I can assure you the viral load yake itarudi chini na itasurpass, itafika mahali penye inakuwa undetected. Na ikikuwa ni mtu ambaye yuko undetected, inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa wewe kama mwanaume, tuseme mfano wewe mwanamke yuko positive na wewe mwanaume uko negative. Wewe kama mwanaume na ule mwanamke ambaye uko naye umempatia ile support, anakuwa undetected. Undetected inamaanisha you can have sex with that person, ama unaweza chapana kuni na huyo mwanamke bila protection na ukuwe uko safe. Jambo lingine, wanawake wako more at risk kushinda wanaume because wanaume huwa wanamwaga ndani, wanawake huwa wanamwaga wakiwa wanajimwagia kule ndani. So we mwanaume unavuta, so kuna uwezekano we mwanaume unaweza ukaenda kukojoa na ukaflash out, lakini mwanamke ako at more risk than men. So mwanamke, always make sure ule mtu ambaye unapigana naye kuni ni mtu ambaye yuko safe.
Ni mtu ambaye ako sawa. Kama kwa mfano mmeenda mkapimwa, ukajua huyu jamaa yuko hivi na hivi. As I have said, peana support. Kama mmeamua mnataka kukaa pamoja, atumie madawa na mpatie ile support ya hiyo madawa. Na pia unaweza ukawa unatumia condom. Kama kweli una feel huyo msee, unajua binadamu tuko tofauti. Kuna ule mwenye unaweza ona, hey, huyu ako hivi na ukamuondokea, ukaenda ukaingia kwa chini ya maji kabisa, kwa sababu unaona huyu ni kama alikuwa anataka kurisk maisha yako, na labda hakukuwa na hiyo nia. Binadamu ni kusapotiana. So unaweza kuwa umetoroka huyo, na labda huyo ndio angekuwa, yani huyo ndio mwenye ungekaa na yeye bila kuweza kupata huo ugonjwa. Lakini kwa vile umeamua kutoka, umeenda, unapata kuwa moto ingine ndio iko huko mbele inakungojea. Wakati unachapa hivi, na labda ule mwingine ulikuwa umechapana na yeye haujapata, unaenda unachapana na mwingine kwa sababu umeondokea ule mwingine, unaenda unachapana huko, unachapa chapa chapa kuni, na kumbe huyo ndiye anakuangushia vitu ama vipi? So sometimes we have to live a life ya kuunderstand and we be human, you be that kind. Na wacha humanity ikulead. Sawa. Jambo lingine, vitu vile unaweza chapa kuni in a safer way, avoid friction. Ikiwa wewe ni mtu wa kuchapana kuni, unachapana kuni, avoid friction. Friction pia inaweza ikasababisha ukaweza kupata hiyo shida. Maybe haungepata sababu ilikuwa ni smooth, yeah, ilikuwa ni smooth, lakini sasa ile friction inaweza sababisha wewe mwanaume kupatwa ama mwanamke kupatwa na huo ugonjwa HIV. Avoid friction always. Wakati unacheza game, cheza game kwa ile kitu ambayo iko wet. Na ambayo iko na wet, unajua kama kawaida kitu ambayo iko wet. Kitu ambayo iko wet bana, unajua inakuanga iko tu. Inakuanga iko tamu. So cheza na kitu ambayo iko wet. Wachana na kuchapana kuni na ile speed ya kuleta friction. Be a smooth guy ama woman. Cheza game kitaratibu, cheza game ki slow motion. Utamu ni kusikiza tu polepole. Wachana na hii game ya mbio mbio. Kama hauamini, kama unajua mambo vile ilivyo, avoid friction. Avoid friction kabisa. Hayo ndo mambo mimi na feel unaweza ukacheza nayo na ukawa uko safe. Na kitu ingine, ikiwa mmeamua kukaa pamoja, muishi tu kipamoja. Mnaweza mkakuwa na watoto mkiwa mko positive and negative, ama hata mnaweza kuwa mko positive nyinyi wote. Mnaweza mkawa na watoto ambao wako negative completely. I hope hii message itafikia wengi. Kindly, if you are watching this video, pitisha ujumbe kwa wengi. Share this video because watu wengi wamego under depression, stress, kwa vile maybe ameenda kupimwa amejipata ako positive na mwingine ako negative. Sasa ule mwenye ako negative anamdump. HIV inapatikana kwa njia mingi, lakini siku hizi kuna njia yenye unaweza fanya na mkaishi pamoja kama positive na negative. Inaitwa mmoja ako positive na yani hao ni ma discordant couple. Mnaweza mkaishi kwa muda mrefu sana bila mmoja wenu, bila mwingine kuambukiza mwingine. Mko safe na mkazaa watoto bila shida yoyote. Watoto wakawa wako negative, completely safe. So ukijua mwenzako ako positive, mchukulie kama binadamu. Ile support ambayo utampatia Ile support ambayo utampea wewe kama mwanamke au mwanamume ndio itaweza mfanya ule mwanamke ama mwanaume aweze kuishi kwa muda mrefu na aweze kukua anapata usaidizi kutoka kwako. Akimeza yale madawa, itaweza kuonesha kuwa ile dawa nini, ile support ambayo unampatia itaweza msaidia ule mtu kuweza kuconcentrate na kuweza kukua bila na stress, ndio ile madawa iweze kufanya kazi kwa mwili wake, na itafika mahali ile ugonjwa itakuwa undetected. Mnaishi kama discordant couple. Inawezekana. Usimtenge mtu sababu ati ako positive ama ako negative na maybe haujui historia yake. Watu wako na historia huku nje tofauti, watu wako na maisha tofauti huku nje, watu wako na story tofauti bana. Don't judge. Unaweza kaa chini na yeye na ukajua kwa nini ako hivyo na wewe uko hivi. Usikuwe na ile dhana kuwa huyu mtu alikuwa tu na nia ya kutaka kunimaliza, huyu mtu alikuwa na nia ya kutaka kuniambukiza. Kuna watu ambao wanatumia PrEP. Wewe unajua ni wangapi wanatumia PrEP? Wewe unajua ni wangapi wanatumia madawa ya HIV na wako tu sawa? Unajua ni wangapi ambao ni wagonjwa huku nje? Huwezi ukapima mtu kwa macho. So usikuwe mwepesi wa kujudge. Thank you for watching. See you in my next video.